Hakuna lenye mwanzo likalokosa mwisho. Hivi ndivyo ambavyo Zuchu pamoja na familia nzima ya Wasafi wameweza kuweka sawa each and everything. Bwana, kulikuwa na beef kubwa ambalo linaendelea kwa upande wa familia zote mbili mara baada ya Zuchu kuweza kuweka wazi kila kitu kwamba yeye na Simba hawako tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na ile ndoa ambayo watu wengi walikuwa wakisikia haiko tena. So baada ya Zuchu kuzungumza haya mengi, na wapo watu ambao walianza kuhusianisha na kugusia vitu vingi sana katika penzi la Zuchu vilivyofanya Zuchu maybe aweze kuachana na Diamond Platnumz. Ni kutokuwa na chemistry nzuri, ukaribu pamoja na maelewano baina yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz. So vitu vimekuwa ni vingi sana ambavyo kila mmoja anazungumza la kwake. Ukiingia kwenye Instagram, ukiingia Facebook pamoja kwenye magroup mbalimbali ya mashabiki, utaona namna ambavyo wamekuwa wakiibua mijadala hii, kwa nini Zuchu na Diamond Platnumz wameweza kuachana. Lakini lengo kubwa ni kwamba Zuchu hakutaka tena vita na mtu wala maneno yasiyokuwa na msingi na ugomvi. Zuchu akaamua mbona ni jambo rahisi tu, kwa nini nisikate kamba ya mimi pamoja na wao ili tusiwe tena na mahusiano ya aina yoyote yale. So hii ndio njia ambayo Zuchu binafsi aliona kwamba itasaidia, lakini end of the day kila kitu kikakaa sawa, hakuna marefu yasiyo na ncha. So wamekaa chini wakaelezwa kama binadamu, sisi ni watu bwana, tunakosea, hakuna aliyekamilika moja kwa moja. So tukaweza kuona jinsi ambavyo Zuchu ameweza kuandika posti ndefu sana kuhusiana na hiki ambacho nimekuwekea hapa, kwamba wamesameheana kati yake pamoja na mama yake Diamond, wameweka sawa kila kitu, wameyazungumza, na of course Zuchu ameonekana kurudi kwenye furaha yake na vibe kama la mwanzoni. So tutarajie kuwaona tena Diamond pamoja na Zuchu wakiendelea kuenjoy posti zao zile na kila kitu kitarudishwa kwenye mtandao wa kijamii pamoja na mashabiki wataendelea kuenjoy kila kitu kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz.